Zaidi ya shilingi bilioni 20 zinahitajika kwa ajili ya kumaliza tatizo la maji katika mji wa Mbalizi, wilaya ya Mbeya. Mwenyekiti wa halmashauri ya Mbeya, Mwalingo Kisemba, amewahakikishia wakazi wa mji mdogo wa Mbalizi kuwa serikali imetenga zaidi ya shilingi milioni 200 kati ya bilioni 20 katika mwaka wa fedha 2016-2017 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa maji katika eneo hilo. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Mji wa Mbalizi ni miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi mkoani Mbeya. Tatizo la maji katika mji mdogo huu wa Mbalizi limekuwa ni kubwa kwa wananchi. Kilio chao wanakielekeza kwa uongozi wa juu wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya.
Kwa changamoto ni kubwa sana kuhusiana na maji. Tunaamka usiku wa manane kwenda kufuatilia maji yalipo. Ni shida kubwa.
Maji, yaani wamama wanatoka saa 10 za usiku kwenda kupata maji. Siku nyinginezo siku nyingine wanarudi hivi hivi bila maji.
Kweli tatizo la maji ni tatizo gumu sana, na maji yenyewe huwa tunakunywa kwa zamu, tuseme tunachota kwa zamu, na hata hivyo hayatutoshelezi.
Halmashauri ya wilaya ya Mbeya ndiyo yenye jukumu la kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma stahiki za kijamii zikiwemo huduma za maji. Wanafunzi wanaohitimu kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya wasichana ya Samaritan nao wameeleza ugumu wa maisha kwa kukosa huduma za maji safi na salama.
Moja ya tatizo la maji limekuwa sugu katika eneo hili la shule yetu. Hivyo kama wanafunzi tunapata ugumu sana katika kuishi shuleni na tatizo la maji.
Akizungumza wakati wa mahafali ya 13 ya kidato cha 4 ya shule ya sekondari ya wasichana ya Samaritan, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Mwalingo Kisemba ametoa uhakika kuwa halmashauri imejipanga kumaliza tatizo la maji mjini Mbalizi.
Unaweza kufanya upembuzi yakinifu ambao umeisha, ambao unahitaji bilioni 20 ambazo zitaweza kutatua tatizo la maji Mbalizi. Na huo mpango na hilo andiko limeshafika serikalini. Tunaamini mwaka ujao tutaingia kwenye bajeti. Lakini pamoja na hayo, tuna mpango ambao tunataka tutafute milioni 200 tujaribu kuchukua maji ya kupitia Ihombe yaweze kutatua tatizo hilo. Lakini pia kuna mradi wa maji wa Usumbwe, Iwindi na Mwampalala.
Kutoka hapa Mbalizi mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.